Kwa majina anaitwa Zainab Chanzi, ni naibu katibu kutoka tume. Kwa sasa Tume ya Kurekebisha Sheria iko katika viwanja vya Nzuguni kwa ajili kushiriki kwenye maonyesho ya Nane Nane. Tunatoa elimu ya sheria na vile vile tunapokea maoni kuhusiana na maeneo ya kisheria ambayo wananchi wanaona yana changamoto. Kwa sasa tunajielekeza zaidi katika utekelezaji wa dira ambayo imezinduliwa hivi karibuni ya 2050. Kama tunavyoelewa na kama tulivyomsikiliza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi ule aliainisha kabisa kwamba Tume ya Kurekebisha Sheria inatakiwa ipitie sheria ili ziweze kusaidia utekelezaji wa dira. Kama pale awali nilivyosema, mabadiliko yoyote katika nyanja zozote yanahitaji sheria iweze kuakisi hayo mabadiliko. Tulikuwa na dira ambayo imeshamaliza muda wake na sasa hivi tumezindua dira mpya ya 2050. Kwa hiyo yale matarajio ambayo yako kwenye ile dira ni lazima yaendane na sheria tulizonazo. Na ndio maana utaona Tume ya Kurekebisha Sheria ilitajwa kwa sababu kisheria tuna hilo jukumu. Kama tunavyojua, msingi mkubwa wa dira ni kuwa na taifa lenye ustawi, taifa ambalo ni jumuishi, la haki. Kwa hiyo utaangalia hivyo na utaangalia zile nguzo zake, nguzo ambazo ziko ndani ya dira, ambapo kuna uchumi imara, jumuishi na shindani. Sasa sisi zile tunazitafsiri kisheria. Tunaposema uchumi imara ni uchumi wa aina gani? Na kama hapa tulivyo, nitataka kunasibisha na wiki hii ambayo tuko hapa kwa ajili ya Nane Nane. Tunaelewa katika dira tumeelekezwa kuna sekta za kimageuzi, sekta za mageuzi. Sekta ya kilimo inatarajiwa kuwa ni sekta ya kimageuzi kwa kuwa sekta hii ina mchango mkubwa kwenye taifa. Sekta hii inatoa nguvu kazi, amini ajira, asilimia 65 ya nguvu kazi ambazo zinaenda kwenye kilimo, zinatoka kwenye sekta ya kilimo. Na amini sekta ya kilimo pia inachangia asilimia 30 kwenye pato la nje, na asilimia 26 ni linachangia kwenye pato ya taifa. Tunaona ukubwa wa sekta ya kilimo. Kwa hiyo tutaangalia zile sheria za kilimo. Tunasema uchumi shindani. Uchumi shindani, Tanzania inatakiwa ina uchumi shindani. Na kivipi sekta ya kilimo inaweza ikachangia? Itachangia kwa kuwa na uzalishaji mwingi, na sio tu uzalishaji ambao una ubora, ambao unaweza ukaenda kwenye masoko ya nje. Huu ubora utautoa wapi? Hapo ndo sheria pia inaingia. Ndio maana mnakuta kuna standard, sheria ya viwango TBS anaitekeleza. Unakuta kuna mambo ya sheria ya mbolea. Kwa hiyo mbolea aina gani itumike? Utakuta kuna issue za umwagiliaji, kuna sheria ya umwagiliaji. Kwa hiyo hii unaona sheria inaingia kwa kiwango kikubwa sana. Na tunaposema sekta ya kilimo, si tu mazao ya kilimo peke yake, inaingia pia uvuvi, inaingia pia mifugo, na yenyewe inaonekana inachukuliwa kama iko kwenye sekta kubwa ya kilimo. Tunaposema uvuvi, uvuvi wa aina gani? Ili tuweze kwenda kwenye ushindani, tunataka uvuvi wa aina gani? Sisi tumebarikiwa ukanda mrefu sana wa pwani na tumebarikiwa maziwa na mito, lakini tunahitaji uvuvi ambao ni endelevu. Kwa nini uvuvi endelevu? Tunahitaji uvuvi uwepo muda wote, na ndio maana unakuta kuna sheria ya uvuvi. Sheria ya uvuvi pamoja na mambo mengine ambayo inatoa pia ni aina gani labda nyavu zitumike. Yote hiyo ni kusaidia kwamba uvuvi uwe